Halo, karibu katika chaneli yetu pendwa, VITABU NA UCHAMBUZI. Na leo tutakuwa na kitabu bora sana kutoka kwa mwandishi wetu Brother Joel Nanauka, na kitabu cha leo ni namna ya kuondokana na madeni. Namna ya kuondokana na madeni. Katika kitabu hiki mwandishi Joel Nanauka ameanza kwa kueleza kisa cha rafiki yake mwenye ndoto kubwa aliyekumbwa na madeni kiasi cha kumfanya aathirike kiafya na hata kuwa na msongo wa mawazo na kuona hata ndoto yake hawezi kuitimiza tena. Lakini katika kitabu hiki tutaona maswali ambayo kitabu kinajibu au mwandishi ameyajibu kupitia kitabu chake. Na katika kitabu hiki maswali yanayojibiwa ni hatua gani unaweza kuanza kuchukua leo utoke kwenye madeni. Then swali lingine linalojibu makosa ya kuyaepuka ili usiingie katika madeni. Sababu zinazowafanya wengi waingie katika madeni. Kama madeni yameathiri afya yako na kukosa furaha, ufanye nini urudi kawaida au kuishi bila madeni. Aina gani ya maisha unapaswa kuishi leo ili usisumbuliwe na madeni. Swali lingine, kama unadaiwa na watu wengi unapaswa uongee nao nini wakuelewe. Then vifungo ambavyo vimewaingiza wengi katika madeni na jinsi ya kutoka. Maswali 7 ya kujiuliza kabla hujakopa. Wengi wanaokabiliwa na madeni hawajui namna ya kukabiliana na madeni yao kwa usahihi, hivyo wameharibu mahusiano na watu na kadhalika. So wengi ambao wanakabiliana na madeni wameingia hatua hiyo. Mkopo ni kile unachopewa au pesa kukiwa na makubaliano na anayekupatia namna utakavyolipa, muda, riba, kiwango na njia za kulipa madeni. Madeni ni pale unapokiuka makubaliano ya mkopo ulioweka hapo mwanzo. Kwa kabla mkopo sio deni, lakini unaposhindwa kutimiza matakwa au yale makusudi ambayo mlikuwa mmeyaweka kwa ajili ya huo mkopo, mkopo unageuka unakuwa deni. Then tunakuja kuona dalili 4 ambazo usipozijua utashindwa kutoka kwenye madeni. Ya kwanza, unakopa kwa ajili ya mahitaji muhimu, survive, yani unakopa kwa ajili ya mambo ya msingi kama mavazi, malazi na chakula. Kwa hiyo unakopa vitu kwa ajili ya hivyo, ujue hautatoka kwenye madeni. Kipato chako cha mwezi hakitoshi mwezi husika. Then unakopa ili kulipa madeni. Mwingine umeanza kuwa kimbia wanaokudai. Hatua ya kwanza, jitathmini kujua wapi ulikosea, namna ya kutoka katika madeni. Kwanza, jitathmini hali yako, know your status. Angalia kwanza uko katika hali gani sasa. Kabla ya hujaanza kutaka kutoka, jiulize na ujue wazi nani anakudai, unadaiwa kiasi gani, makubaliano yakoje. Kwa jiulize kwanza na angalia makubaliano yenu yakoje katika mkopo huu ambao mmepeana. Tathmini hii itakupa picha halisi ya changamoto yako. Kuangalia review terms, jaribu kurejelea yale mapatano mliokuwa nayo wakati mnapeana huo mkopo, na angalia nani sasa anakudai na umekuwa kwenye hali gani. Weka vipaumbele ili ujue namna sahihi ya kutoka katika madeni ulionayo. Vipaumbele ili kulipa. Kwanza, riba. Unaanza na yenye riba kubwa, unadaiwa mara tatu.
Mara tatu ya ulichokopa, sababu uliacha kulipa. Umeona? Kwa kwanza angalia riba. Riba, lipa riba. Hiyo angalia madeni yenye riba kubwa, anza nayo hayo. Lakini namba mbili, angalia madeni yenye madhara ya kihisia. Ukawa unaonyanyasika kwa sababu ya deni hilo. Kuangalia madeni ambayo yanakunyanyasa, ambayo yanakuondolea raha kabisa, ambayo yanakunyanyasa, anza kuyalipa hayo. Then ukubwa wa madhara ya kutolipa au kuchelewesha kulipa, mengine yanaweza peleka kuanzia kuuza nyumba na kadhalika. Anza na madeni yenye madhara makubwa. Kuhakikisha katika mpango wako kutoka kwenye madeni, anza na madeni yenye madhara makubwa kwenye makubaliano, ambayo mengine usipoyalipa unaweza ukauziwa nyumba au pengine hata mambo mengine ya aibu zaidi wakakufanyia. Mambo matatu ya kuongea na wadeni wako ili kumaliza haraka madeni yako. Ya kwanza, kukwepa mdeni wako sio suluhisho, ndio unazidi kuchochea hasira zake. Lazima umkabili mdeni wako na zungumza naye. Yafuatayo. Ya kwanza, kupunguza au kusitisha riba. Omba riba ipunguzwe au isitishwe. Naonyesha mkakati ulionao kulipa. Wadeni wengi wakiona umedhamiria kulipa wanakubali. Kwa hakikisha unawaona wanaokudai, waombe wakusitishie riba au wakupunguzie riba ili uonyeshe mkakati wako wa kulipa, na wengi wakopeshaji wakiona kuwa umedhamiria kulipa huwa wanakutolea hiyo riba ili uweze kulipa na upate kutoka kwenye madeni. Jambo la pili, kuongeza muda wa malipo. Debt restructuring. Yaani hapa na kaa tena naongeza muda. Hata taasisi za fedha zinakubali mazungumzo ya namna hii. Japo utaongeza kiwango cha pesa utakayolipa, lakini utapata nguvu zaidi. Kwa unaweza hata mabenki, kama ulikopa kwenye mabenki, wanakubali hiki kitu ambayo inaitwa debt restructuring, kukuongeza muda wa malipo. Mnakaa tena chini, mnarudi mezani kujadili namna ambavyo anaweza akakuongeza muda wa mkopo wako ili uweze kulipa deni. Utalipa zaidi, lakini utapata nguvu ya kulipa. Usitoe ahadi unayojua huwezi kuitimiza. Naona kwa ukiwa uko kwenye madeni usitoe ahadi usioweza kuitimiza. Usiwachanganye wadeni wako ili kuwanyamazisha, bali toa ahadi za kweli utakazotimiza. Watafute kabla hujatafutwa. Umeona? Hata usipotimiza ahadi yako, watafute kabla hawajakutafuta na wape update mara kwa mara, itaonyesha uko serious kutaka kulipa deni. Maeneo manne ya kubadili haraka ili uondokane na madeni au uondoke katika madeni. Ya kwanza, badilisha bajeti yako. Punguza matumizi yasiyo ya lazima ili uwe au ili uweze kulipa madeni. Bajeti inaweza ikawa 50% ya kipato chako, ukatumia 30%, alafu kawa natumia kulipa madeni 20%. Kama huna bajeti, andaa bajeti yako, tafuta. Samahani kidogo, kwa na hali ya mafua. Tafuta namna ya kuongeza kipato chako. Tafuta namna ya kuongeza kipato chako. Tafuta kazi za ziada. Panua ukubwa wa unachokifanya ili upate zaidi. Lakini nyingine, ongeza ujuzi. Unaweza kuuza baadhi ya vitu. Kama una vitu ambavyo unavyo ambavyo unaona Vinaweza vikakufaa, unaweza ukaviuza ili utoke kwenye madeni. Hapa inaonyesha umuhimu wa kutoka katika madeni makubwa kuliko kumiliki vitu hivyo. Unaweza uza vitu kama vile simu, gari, shamba na kadhalika. Jiulize maswali 7 muhimu kabla ya kukopa ili usiingie kwenye madeni mengine. Je, ni lazima nikope kwa sasa? Hili ni swali la kwanza. Maswali 7 ya kujiuliza ili usiingie katika madeni. Je, ni lazima nikope kwa sasa? Usikope tu kwa sababu kuna fursa ya kukopa. Kanuni ni kila mara unapojiona unahitaji kukopa, jilazimishe kugharamisha angalau wiki moja, utajua ukope au la. Yaani ukitaka kukopa, gairisha hata wiki moja, alafu angalia kuome ukope au usikope, utapata hiyo majibu. Nahitaji kiasi gani? Piga mahesabu uchukue kiasi unachohitaji tu, usizidishe. Then namba 3, umeshaweka budget ya mkopo wako? Ni hatari kuchukua mkopo bila kujua utautumiaje. Hakikisha unayo budget iliyoandikwa inayoonyesha pesa ya mkopo itakwenda wapi hata kabla haijakufikia. Kwa hakikisha unaweka mpango kazi na hiyo fedha ya mkopo. Namba 4, umeshajua utailipaje? Hakikisha unajua vizuri utalipaje mkopo kabla hujauchukua. Namba 5, umejua vizuri vigezo na masharti. Lazima ujue vigezo na masharti. Usisaini kitu ambacho hujasoma na kuelewa unapochukua mkopo. Angalia riba kiasi gani, unahitaji dhamana gani. Kwa unaweza kukuta wewe unasaini tu lakini mkopo una dhamana za hatari huko ndani. Kwa lazima usome na uhakikishe unaijua ni riba kiasi gani ambayo wanaweka kwenye huo mkopo. Ukichelewa kulipa riba inaongezeka. Inauzwa vitu, napeleka polisi na kadhalika. Yaani sasa hapo inabidi uanze kujua hizo terms au hayo makubaliano ya huo mkopo. Ukishindwa kulipa hatua gani zitachukuliwa? Inabidi yote ujue. Namba 6, je, ni lazima nikope kwenye taasisi? Kuna uwezekano wa kukopa kwa ndugu na jamaa ambako masharti ni nafuu zaidi. Kwa kama kuna unafuu wa kukopa kwa ndugu na jamaa, basi kopa huko kwa sababu masharti ni nafuu zaidi kuliko kukopa kwenye taasisi. Then namba 7, una mtu wa kukusaidia nidhamu yako ya fedha? Kabla hujachukua mkopo, shauriana na mtu huyo. Muonyeshe namna utakavyotumia mkopo wako na kila unapotumia mjuze ili ikupe kuwajibika. Hakikisha sio kila unapopata tatizo unakwenda kukopa. Hii nalo ni jambo lingine linaweza likakusaidia unapoendelea kutafakari na kuangalia. Namba jambo lingine, epuka vifungo 6 vikubwa vinavyosababisha watu wengi kuwa na madeni yasiyoisha. Hivi vifungo 6 vinafanya wengine wawe kwenye madeni yasiyoisha. Basi tuvitazame. Ya kwanza ni kuzoea madeni. Usizoe madeni, kudaiwa sio fahari. Utakuja kukwamishwa na kifungo cha madeni. Kwa hakikisha huzoei madeni. Kuna kauli huko sema kila mmoja anadaiwa, sijui hadi serikali inadaiwa, sijui mwanaume anatakiwa udaiwe. Yote hayo yanasemwa, lakini hakikisha huzoelei madeni. Namba 2, ulevi wa pombe. Hakikisha unajiepusha na ulevi wa pombe. Namba 3, ulevi wa kununua vitu, shopaholic. Yaani unanunua nunua vitu ovyo. Hakikisha unajiepusha na ulevi wa namna hiyo, lakini usinunue vitu ambavyo huhitaji. Yaani ndio hapo unakuta wewe chochote ulichoambiwa kinauzwa, wewe unataka kutoa fedha yako kununua. Namba 4 ni chakula, kupenda kula kusiko na nidhamu. Hakikisha unaanza kujidhibiti, unakula kwa nidhamu. Usikule kila mtu kila muda, usinunue na kula kila kitu, hakikisha unakula kwa nidhamu. Namba 5, kushindwa kusema hapana. Hakikisha unaanza kwa tabia hii imewafanya wengine kukopa wasivyoweza kulipa au kuahidi michango wasiyoweza kulipa. Jifunze kusema hapana. Kwa jifunze kusema hapana. Usiwe ni mtu ambaye unakubaliana vitu ovyo ovyo na baadaye unashindwa kutimiza na kufanya yale ambayo unakuwa unayakubali. Na kuishi juu ya kipato chako. Hakikisha huishi juu ya kipato chako. Jifunze ili usiingie kwenye madeni, ishi chini ya kipato chako. Lakini nini nifanye baada ya hatua hizi? Chukua hatua, fanya tathmini madeni yako, zungumza na wadeni wako na weka vipaumbele vya kulipa madeni. Jambo lingine la msingi ni usikope kubadili mfumo wako wa maisha ili uweze kutoka katika madeni. Kwa usiogope kubadili mfumo wako wa maisha ili uweze kutoka katika madeni. Kubadili mfumo wa maisha. Ndio maana nasema unaweza ukauza vitu ambavyo vingine unavyo ili tu uwe huru kwanza, utoke katika hali ya madeni ili urudi katika hali yako ya utulivu na uanze kutazama mambo kwa namna ambayo unapaswa kuyaendea. Hizi hapa ni dakika kadhaa ambazo tumetazama na kuangalia kwa ufupi katika kitabu cha namna ya kuondokana na madeni. Ninakusihi sana kitafute kitabu hiki cha mwandishi Joel Nanauka, na zaidi sana unaweza ukatembelea katika mitandao yake ya kijamii, vitabu hivi vinapatikana, na ukanunua, ukajipatia nakala yako, ukasoma. Yeye amefafanua kwa kina katika vitabu hivi. Mimi nimejaribu kuchambua kwa udogo sana au kwa kifupi sana yale ambayo yanaweza yakakusaidia kutoka katika madeni. Kitafakari haya yatakusaidia, lakini zaidi sana ninakuhimiza tafuta kitabu hiki bora kabisa, namna ya kuondokana na madeni. Ni kitabu ambacho kimesheheni maarifa, ni kitabu ambacho kitakusaidia na kitakupa nguvu ya kukuwezesha kuondokana na madeni. Ninakutakia wakati mzuri na tafakari njema. Mimi ni mchambuzi wako wa vitabu Japhet Katana, na nikukaribishe kwenye chaneli yetu Vitabu na Uchambuzi. Subscribe hapo, unaweza ukashare ujumbe zetu, lakini pia unaweza ukawaalika rafiki, jamaa na ndugu zako pia wakaendelea kuja na kutazama video mbalimbali ambazo tumeendelea kuziweka katika chaneli yetu hii ya Vitabu na Uchambuzi, na tutaendelea kuchambua vitabu vya namna mbalimbali vya kiuongozi, vya kijamii, vya kiroho, vya kibiashara na uchumi. Na ninakukaribisha sana katika comment hapo, unaweza ukaandika ukatuandikia umejifunza nini, lakini pili unaweza ukatuandikia kitabu gani ungetamani tukichambue, na tutafurahi sana kujumuika pamoja na wewe na kusikia lolote kutoka kwako kama umetutazama na kufuatilia haya ambayo tumekuwa tukiyaweka hapa. Basi nikutakie wakati mzuri na karibu tena. Bye bye.